Diamond Platinumz sasa hivi kwenye sakata jipya na Video Vixen kwenye nyimbo zake, ambaye ameweza kuja kufunguka na kusema ukweli juu ya kila ambacho watu wengi tulikuwa hatukijui. Tunafahamu Diamond Platinumz ameweza kufanya kazi na Vixen tofauti tofauti, lakini huyu ambaye anafahamika kwa jina la Lin amekuja kufunguka na kusema kwamba waliwahi kuwa mapenzi. Kuna ujumbe ambao ameweza kuandika akielezea jinsi ambavyo hali halisi ilivyokuwa na kusomea hapa ili mwisho wa siku wewe uweze kufahamu kile ambacho ameweza kukizungumza huyu bidada kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platinumz. Lakini kabla sijakusomea, nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa ameweza kuandika huyu Video Vixen wa Diamond Platinumz ambaye anakwenda kwa jina la Official Lin, ameandika kama ifuatavyo: Diamond alinipenda sana mpaka ilifikia hatua alikuja nyumbani kwetu kujitambulisha na kuambia wazazi wangu kuwa yeye ndiyo aliyenipangishia nyumba kwa muda ule na anataka kunitolea mahari ili anioe. Mimi nikipenda mtu napenda sana, yaani nikijua huyu ndio ananipa furaha basi nitamng'ang'ania sana, hawezi niacha, ndio basi tena. Hawezi niacha, ndio basi tena. Mimi ndio nitamwacha na sio yeye kuniacha. Hivyo mimi ndio niliyemwacha Diamond Platinumz, wala sio yeye ndio ambaye aliweza kuniacha. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika huyo Vixen kuelezea ukweli juu ya mahusiano yake yeye pamoja na msanii Diamond Platinumz, ukweli wote juu ya kile ambacho tulikuwa tukifahamu. So ameweza kufunguka na kusema haya yote. Pengine ulikuwa hujui, pengine ulikuwa unasikia tu tetesi, lakini yeye ameweza kusema hivyo. Unadhani kwamba kuna ukweli wote juu ya hiki ambacho ameweza kusema huyu bidada, au unadhani kwamba ni kiki tu? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.